Ah, naendeleaje hau? Kwani mimi ni mgonjwa?
Najua kama wewe sio mgonjwa, lakini mimi nakujulia tu hali kawaida tu.
Nyumbani sio kweli. Mi sihitaji makelele na shangazi kabisa.
Wewe niwaambie kitu. Kadri mnavyozidi kumhofia ndo mnazidi kumpa kichwa yule.
Nahitaji kufungua pharmacy na niliwaza ukae wewe.
Kivipi? Na nakaaje?
Hivi ubinafsi unaujua wewe? Nisikilize. Kama una la kuongea, kaa kimya.
Ipo siku utakumbuka shuka wakati kumekucha.
Kwani mimi nimesemaje? Mbona kama unahoji vitu ambavyo havipo mke wangu?
Mimi nitajua tu. Na huko pharmacy tafuta mtu.
Lakini mpenzi, mbona unaonekana kama upo mnyonge? Yaani haupo sawa kabisa. Una shida gani?
Hii niache tu. Alichonifanyia hata mimi mwenyewe siamini.
Hivi mbona kama tulimpa heshima? Mambo dadangu.
Poa poa, unaendeleaje?
Salama tu, naona unamwangalia dokta.
Oh, unamjua kumbe?
Yeah, ni dokta wetu. Nyumba aliyokuwa anakaa zamani ni mtu ambaye anamtegemea sana.
Kwa kina Jafari sio?
Yeah, huko huko.
Huyu ni mume wangu. Nilikuwa namtafakari hapa.
Unamtafakari? Mbona sijakuelewa?
Yeah, namtafakari. Kuna vitu binafsi ananisumbua kweli kweli.
Samahani, kuna namna naweza kukuuliza swali?
Bila shaka. Wewe uliza.
Ni kwa nini unasema unamtafakari? Kafanya nini kwani?
Kuna mambo naona hayako sawa. Yaani anafanya vitu ambavyo kwa awali hakuwahi kuvifanya kabisa.
Oh, kwa hiyo unahisi nini hadi sasa?
Nahisi ananicheat.
Kwa nini uhisi anakuchiti?
Nimesoma tu alama za nyakati, ila nitajua tu.
Wanaume wana mambo mengi sana.
Sasa ndo nini hivi jamani? Eh? Yaani uko bize tu na kazi na wakati nimekuja mimi hapa.
Tatizo lako wewe mbishi sana. Kila nikikwambia unaniletea ubishi. Yaani sijui kwa nini hutaki kunielewa. Na kuelewa nini nataka na nini sitaki kutoka kwako.
Sasa ukisema hivi unamaanisha nini? Unajua mimi sikuelewi.
Hapa ni ofisini kwa watu. Yaani kama sikio la kufa mwenzangu.
Kwani nina limit mimi ya kuja hapa mwenzangu? Leo asubuhi nimekwambia nataka kuongea na wewe, lakini umefanya vipi?
Na sababu zangu ndio maana sitaki kuongea na wewe.
Kwa hiyo niamini sasa hivi. Nikwambie mara ngapi? Mimi sihusiki na hayo majanga unayoniambia.
Mimi sio mjinga Aisha. Sawa? Hivi mimi nitoke tu from nowhere nije nikwambia kwamba wewe unatoka kimahusiano na D?
Ulianza kunihisi mwanzo, lakini hadi sasa unakazania.
Mimi sio mpumbavu Aisha. Narudia tena. Mimi sio mjinga.
Kwa hiyo unanilazimisha mimi kukubali kitu ambacho sijafanya.
D anapiga.
Mpenzi, Mama, mbona umekuja kukaa huku? Alafu kama una mawazo hivi, kuna nini?
Leo nimeamka siko sawa kabisa.
Unawaza nini sasa? Au ndo kama kawaida yako?
Yaani wewe acha tu. Kuna jambo litatokea. Maana sio kwa hii hali ninayopitia.
Mama, mwacha uchulo bwana. Wewe unajifanya ni mfalme njozi au mpiga ramli.
Mimi sio mpiga ramli. Natamani kuna vitu uvijue. Sisi ni watu wa zamani mwanangu.
Kwa hiyo kama watu wa zamani
Tuna maono. Naona siku haitoisha bila jambo kutokea.
liwafikie wenyewe hilo jambo. Mi hapana kwa kweli.
Hebu niondokee hapa. Yaani mimi naongea vitu vya maana, wewe unaniletea shombo zako hapa. Eh?
Shombo. Asa mimi naongea shombo gani hapa?
Setebe, nitakuasha, sawa? Sitaki matatizo yako. Mimi nina stress hapa. Sawa?
Hebu naomba simu yangu basi. Naomba simu yangu.
Nani akupe simu? Haya, bisha na hapa basi.
Jafari, naomba simu yangu niondoke.
Mcheki kwanza ulivyokuwa na haya. Kweli wa kufanya haya? Hivi ulikosa nini kwangu ya Aisha mpaka ukatokea kunizalisha kiasi hicho? Bora umekuja Zuu. Yaani sijui hata nianzie wapi.
Kwa hiyo umemwita hawara yako uje unidhalilishe, sio?
Wala sijamuita mtu yoyote. Zuu mwenyewe kaja na mambo yake.
Kwani kuna nini? Mbona kama kuna sintofahamu?
Jafari, sitaki umwambie chochote. Haya ni mambo ya kifamilia.
Familia? Zuu pia naye anahusika. Tena ajue ukweli wote.
Yaani ili iweje? Jafari, mambo mengine ni ya kifamilia jamani. Embu kuwa na kaba basi. Wewe ni mtoto wa kiume unajua.
Nyamaza mpumbavu wewe.
Kuna nini kwani? Mbona kama mnataka kupigana?
Zuu, leo Aisha ataongea ukweli au mimi niongee ukweli kwa vitendo?
Zuu, nakuheshimu sana. Tafadhali naomba uondoke.
Bado sijaelewa.
Zuu, naomba usiondoke. Kaa hapa hapa hadi ujue ukweli wote.
Usilie mwanangu, najua maumivu unayopitia. Jipe moyo, yatakwisha.
Naumia mjomba, naona dunia yote ni kama nimebebeshwa mgongoni.
Naelewa mjomba, ila piga moyo konde, utakuja kumpata mtu sahihi, naamini hivyo.
Niliamini kila kitu kinawezekana, kumbe nilikuwa wrong.
Hapana mwanangu, hutaki kujilaumu kabisa. Cha muhimu, jitahidi kupiga magoti na umwombe Mola wako, na atakuonyesha mwanamume sahihi kwake.
Sidhani kama nitakuja kumwamini mwanaume yoyote tena. Nimejifunza mengi sana.
Hapana, usiseme hivyo mwanangu. Kwa sasa tuliza kichwa chako, sawa?
Yaani hata hiyo kazi yenyewe sitaki hata kuisikia. Naumia sana moyoni mwangu.
Hem, jaribu kuongea na bosi wako akupatie hata likizo. Huo ndio ushauri wangu kwako. Pole sana mwanangu, omba hata likizo ya wiki, kisha tuliza akili yako.
Asante anko, nitafanya hivyo.
Kwa raha zenu. Di, kweli wewe na Aisha ni wapenzi?
Huo ndio ukweli. Zuu alinikatalia kata kata. Yaani namshukuru sana Mungu leo amekuonyesha ukweli.
Kwa hiyo umemwambia ukweli ili utetee penzi lako, sio? Maana mimi sijakuelewa kabisa.
Wala yaani mimi na Zuu tushatoka huko kitambo sana. Na sasa hivi tumebaki kama mtu na rafiki yake tu. Umenivunja sana moyo wangu. Shukuru Mungu mimi mwanaume ambaye sio mkorofi. Usilie sawa. Tayari hao yashatokea. Huna namna tena.
Kweli neno ningejua huja mwisho wa safari.
Ni kweli. Ila mimi niliyajua haya yote. Ipo siku yatakuja kutokea. Kwa hiyo ndio maana mimi sikuwa na shaka kabisa.
Naomba unisamehe sana Jafari, nimekukosea. Naona hata aibu. Sura yangu nitaiweka wapi mimi jamani?
Wala usijali, sawa? Hayo ndo matokeo ya kila kitu. Wewe muhimu kwa sasa hivi focus tu, sawa?
Naomba samahani tena. Natamani ningekusikiliza kipindi kile.
Kwa sababu kutaka kunisikiliza ndio maana. Ila hayo yashapita.
Nilimwamini sana Di. Ndio maana sikuwa nataka kukusikiliza wala kukuamini.
Aisha, mambo ya kupigana mimi siyataki nakwambia.
Hivi Di, sasa ndo umefanya nini? Huoni kama balaa hili?
Sasa mimi ni mfalme Njozi. Hivyo una nini lakini? Huoni kama wewe ndio mwenye makosa?
Ha? Sasa mimi kosa langu nini hapa? Hebu niambie kosa langu nini?
Ungeniambie kama upo kwa Jafari. Ona sasa ambao tunadhalilika. Sijui nitamwambia nini mimi Zuu.
Ona ulivyokuwa mbinafsi. Yaani unamjali Zuu tu, mimi hata kuniwaza.
Wewe kweli ni mshenzi. Nikuwazie kwa kipi? Yaani umenisababishia janga alafu bado unataka nikuwazie kwa kipi?
Kwa hiyo Zuu ndo anastahili. Hivi Di unajisikia? Eh?
Sasa wewe ni mke wa mtu. Unataka mimi nikuwazie kwa kipi Aisha?
Hivi Di unajisikia unaongea nini wewe? Wewe.
Nilitamani kukuaminisha tu. Sababu mimi nilijua muda tu juu ya Aisha na Adi. Kwa hiyo lishapita tu hilo.
Moyo wangu unaniuma sana. Sikuwa na ufahamu huo siku nyingi.
Nimekukosea Jafari kiukweli. Naomba unisamehe.
Huna haja ya kuniomba msamaha, sawa? Nataka uwe na amani sasa.
Siwezi kuwa na amani. Kiukweli nimekukosea sana. Sijui sura yangu naiweka wapi mimi jamani.
Zuu, hebu acha kukuza mambo, sawa? Tena haswa kwa upande wangu. Mimi nishakusamehe kitambo sana. Nilitaka kusubiri hii siku tu ifike.
Yaani hadi najisikia vibaya. Maisha yangu yamekuwa na misukosuko. Haya, maisha yangu mimi na wewe pia ni mitihani.
Hakuna jambo zuri likanyooka. Kwa hiyo hizi changamoto zinapotokea ndo zinatufunza.
Yaani hata siamini kama Dia anaweza kufanya haya yote kiukweli.
Hakuwa na mapenzi kwako. Nilishindwa tu mimi kukwambia muda tu.
Naomba niende nyumbani. Nahitaji kupumzika tu kwa sasa.
Pole sana. Alafu acha mawazo. Kumbuka umebeba kiumbe huko tumboni kwako. Kwa kinahitaji sana utulivu.
Yaani hata sijui niseme nini.
Naomba nikusindikize, sawa?
Usijali, mimi nitafika tu. Sawa. Usiniwazie sana.
Hapana. Mimi siwezi kukuacha hivyo. Yaani lazima nikupeleke nyumbani alafu ndo nirudi. Natamani uwe sawa. Kwa sababu kama uko hivyo, yaani sitakuwa na amani kabisa.
Hivi unadhani mimi nitapata amani kweli? Siwezi kupata amani kabisa.
Yaani utanifanya hata nisiwe na amani. Huko ambapo nataka niende. Amani yako ndiyo faraja yangu.
Jafari, usilazimishe furaha wakati jambo hili si jepesi.
Mimi najua, lakini nakuomba sana ujitahidi kuwa sawa basi.
Ndio maana nataka kupumzika, na naamini nikikaa mwenyewe nitaamka nikiwa vizuri.
Sawa? Ila naomba sana kwa sasa mweke D pembeni.
Wewe ungeenda tu Jafari, alafu kuna mambo mengine mimi ndo natakiwa kuyafanyia maamuzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kumpa D nafasi ya kuongea naye?
Siwezi kumhukumu hadi nimpe nafasi ya kumsikiliza, na sijafurahishwa na yanayoendelea hapa, lakini pia sijapenda kilichotokea.
Wezena, kuna wema kweli huko? Mbona unalia?
Zena, hem niambie basi kuna nini?
Sijui nianzie wapi Jafari, ila naumia roho na moyo wangu sana.
Nakuelewa. Ila mimi sijajua nini shida.
Liam sijui kwa nini ameamua kunifanyia hivi mimi.
Tayari nilijua tu hawana muda kitanuka.
Kumbe na kote kule, kumbe ana mke. Najua ukimya wako bosi. Hayo tulishajua mapema, si ndio?
Zena, nisingeweza kuambia chochote lakini unanijua hilo la.
Lakini mimi na wewe tunaongea mambo mengi sana. Kwa nini hujanigusia hili? Eh?
Ningeanzaje sasa? Maria pia naye alikuwa nje ya nchi.
Kuna wakati natamani ningeendelea na msimamo wangu. Najikuta naumia moyo na roho pia.
Tuliza moyo wako, sawa?